Ni Jumapili nzuri ambayo Mungu ametupa na ninamtukuza sana kwa hii Jumapili njema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo Mungu anataka aseme na maisha yako, kisha tuingie katika kuomba na tuingie katika utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Christianity is a journey of faith, and without faith you cannot please the owner of the journey. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yako ndio safari yako ya Ukristo. Siku imani yako inapoishia hapo ndipo Ukristo wako ulipoishia. Kwa hiyo usije ukaacha hata siku moja imani yako ikatindika ukaacha kumwamini Kristo Yesu. Imani yako ikatindika ukaacha kuamini katika continuity yake. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Naomba utulivu. Fungua Biblia pamoja na mimi katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Tunaendelea na mfululizo wa Roho Mtakatifu, na leo tutajifunza Roho Mtakatifu kama shahidi mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu kama shahidi mwaminifu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo nadhani sura ya 2 mstari wa 13, Biblia inamwongelea shahidi mwaminifu ambaye aliuawa katika makazi ya Shetani. Naomba nipite hapo. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13, ninapajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe unalishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Cha kwanza, Biblia inaongelea ushahidi, shahidi mwaminifu ambaye alikuwa ni huyo Antipa, lakini ushahidi wake ulikuwa umekuwa inspired na Roho Mtakatifu aliyeshahidi ndani yake. Roho Mtakatifu anapotafuta kutoa ushahidi wa Kristo Yesu, anamtafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta mwanadamu, na Roho anapomtafuta mtu anatumia muda kumtengeneza. Katika muda wa kumtengeneza atatumia vitu viwili ndani ya yule mwanadamu: upendo wa yule mwanadamu kwa Roho Mtakatifu na imani ya yule mwanadamu juu ya Roho anayemtengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Antipa alikuwa ni mtu ambaye yupo katika moja ya makanisa yaliyoanzishwa wakati wa uamsho, kanisa la Pergamo, ambapo palikuwa pia pana makao ya shetani ama palikuwa pana makao yasiyo sahihi, na Mungu akamweka shahidi wake pale. Usishangae Mungu akikupanda kwenye familia ambayo ina mambo mengi sana yasiyo sahihi na akakufanya kuwa shahidi mwaminifu kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Alipopandwa Antipa hapakuwa parahisi. Tukirudi kule Yohana sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema vipo vishuhudiavyo mbinguni na vipo vishuhudiavyo katikati ya wanadamu. Na katika wanaoshuhudia mbinguni, Biblia inasema yupo Roho wa Mungu ashuhudiaye katikati ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Nianze na kuliaddress jambo fulani ambalo linavuma sana sasa hizi kwa ambao mnafuatilia nyakati na wakati, mnaofuatilia majira. Watu wengi kwenye nchi nyingi za Ulaya sasa hizi wanauza vitu vyao wa Kristo, wengine wanavigawa, tamani wangevigawia huku. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani wangeachilia huku. Watu wengi wanaamini Yesu anarudi tarehe 23 mwezi huu. Sijui kama wewe umejiandaa, lakini wenzako wananyakuliwa tarehe 23. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengi wanajiandaa kwa unyakuo wa tarehe 23 ambao hauko biblical. Biblia ilisema kwamba hatujui siku wala saa ajayo mwana wa Adamu. Inasema kama nuru itokavyo mashariki na kuipiga magharibi, ndivyo ambavyo mwana wa Adamu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachotaka ukijue ni kwamba the date, siku ambayo imewekwa na wanadamu necessarily sio siku ambayo Mungu ameiweka, lakini unyakuo hauko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya viashiria ni mto wa Efrat kukauka, kwamba mto ulikauka. Niliwahi kusema hapa kwamba mto wa Efrat umekauka, na mambo mengi yanayotokea yanaonyesha kwamba Israeli itaenda kugeukwa na mataifa yote ya dunia, na ndivyo Biblia ilivyosema kwamba siku za mwisho Israeli itageukwa na watu wote. Na sasa hizi Israeli inashambulia mfululizo Gaza, watu wengi wanalalamika, lakini haiachi.
Inafanya hivyo for the sake of its defense. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio tunaenda kuutimiza unabii. Hivyo Mungu anataka sasa hizi ukawe shahidi mwaminifu, ukamvunie matunda kuliko kipindi chochote. Ukiwa nyumbani ukawe shahidi mwaminifu, ukiwa barabarani ukawe shahidi mwaminifu, kwa sababu ushahidi upo ndani yako, lakini jukumu la kuutoa ushahidi ni la kwako. Roho akikupush, you are the one to take the step. Bwana Yesu asifiwe. You are the one to take the step. Sasa hizi ni wakati wako wewe kukaa magotini kumlilia Mungu akujulishe ni nini kinaenda kutokea, because when even people are prophesying the rapture, that means it's not far. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua wale ambao wameaminishwa tarehe 23, tarehe 24 watawaangaliaje wenzao usoni. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, na yani ni kitu kinatembea, ni uvumi unatembea sana duniani, lakini pia Mungu anatuachilia ishara kadha wa kadha kutaka kuturudisha sisi ambao tumejisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anawarudisha Wakristo sasa hizi. Kifo cha Chali kinahubiri kwa nguvu kuliko uhai wake. Watu wengi wanaanza kuokoka na kumfahamu mtumishi wa Mungu wakati ameondoka. God wants you. Heaven is crying because witnesses are not witnessing. Bwana Yesu asifiwe. Mashahidi wameacha kutoa ushahidi, wameukalia. Nataka nikuulize leo, wewe uliokoka, toka umeokoka mpaka leo ni watu wangapi wamebadilika kupitia wewe? Toka umeanza kuja kanisani ni watu wangapi wamekuwa impacted na maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Nenda kajiulize kwenye notes zako, andika hivyo vitu. Ukiandika notes, andika kama unajisemesha kwamba toka nimeokoka watu wangapi wamebadilishwa kupitia mimi. Wakati natoka kuokoka kuna mtu wa dhehebu fulani ambalo sitalitaja alinikazania mpaka nilikuwa nikimuona nasikia uchungu, yani nasikitika mpaka nikamwambia Mungu naomba nisikutane naye. Kila nikikutana naye anashtuka, "Ah, umekuja kijana." Na sikuwa nimemfuata, nakuwa ninaenda kupanda labda basi. Muda mrefu sana nilikuwa nafanya kazi maeneo ya Karume. Akawa ananihubiri juu ya siku. Ananihubiri siku, hanihubiri Kristo. Na mimi sina maandiko ya kutosha ya kumwambia kwamba Kristo ndio hiyo siku. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari, nashindwa jinsi ya kujitetea mpaka maandiko yake yanaanza kuniingia. Lakini nataka nikwambie wale watu wana imani na wamejaa maandiko. Sijajua wewe uliokoka umejaa neno kiasi gani that you are supposed to witness. Sometimes you will preach to someone until they see you in the dream because you are a faithful witness. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu katika dhehebu lake alikuwa shahidi mwaminifu, alikuwa aniachi. Kila anaponiona anaambia, kijana njoo, unaonekana smart sana. Sasa usiingie kwenye imani ambazo hazitakusaidia. Yesu alikufa siku fulani, akawa ananithibitishia kimaandiko, ukihesabu kutokana na anachokisema kweli ile siku inakuja, na anasema hiyo siku lazima tupumzike. Ananihubiri mpaka nikawa nachanganyikiwa, nikimuona nawaza nisije nikawa kweli nimeingia kwenye imani zisizo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Pentekoste pia sio dhehebu. Pentekoste ni uhusiano na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye Mpentekoste, Pentekoste sio dhehebu. Sisi sio dhehebu la Wapentekoste, sisi tuna mahusiano. Roho Mtakatifu ni ufunuo. Akijifunua ndani yako hautokosa ushahidi. Antipa alikuwa na ufunuo ambao alikuwa tayari kuufia huo ufunuo mbele ya kiti cha enzi cha Shetani, akijua hata nikifia akaapo Shetani nitamwona Mungu, kwa sababu ninachokishuhudia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua una conviction kiasi gani na unashuhudia kiasi gani, lakini ushuhuda usiokushuhudia wewe hauwezi ukamshuhudia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Nasema ushuhuda ambao kwako wewe sio ushuhuda, kwa mwingine hauwezi kuwa ushuhuda. Kwa hiyo ili uweze kuwashuhudia wengine, anza kujishuhudia wewe ndani yako. Am I really a Christian? Do I feel the fire of Christ in me, or do I feel lukewarmness? Ukiwa lukewarm Christian unajisikia ndani, na ukiwa fire unajisikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda unaombaga mpaka unasikia kama koo lako lina moto. Kuna muda unaomba mpaka unasikia macho yako kama yana miali ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna muda una compromise mpaka ukipita karibu na roho likifanya unaanza kuomba toba, Baba naomba nisiende motoni, nikumbuke. Ukiona hivyo, Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona barabarani kimetokea kitu na umebana miguu, Mungu, au na umeita mtume, ujue mwenyewe umejua kabisa ndani yako kinachokushuhudia ndani kimeisha nguvu.
Kipi kikushuhudiacho ndani? Ni wangapi wako tayari kurisk? Bwana Yesu asifiwe. To risk your life to send a message to someone, to risk your reputation to send a message of Christ to someone. How many are ready to risk their reputation to pass the message of God? This is the end time ambayo Mungu anataka kila Mkristo awe mchungaji. Sio kwa kufungua kanisa, lakini kwa kumchunga mtu na kwa kumshuhudia. Humu ndani wote ni wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani ni wote ni wainjilisti. Kuna siku nilikuwa naongea na mtumishi mkubwa sana wa Mungu wa kike. Nikamwambia mbona hamna maombi maalum kwa ajili ya wachungaji? Nilikuwa natamani sisi wachungaji labda tungepewa privilege pale tukaombewa. Wakati naongea naye akaniambia, no man of God, hatuna maombi maalum ya wachungaji. Wote humu ndani nyinyi ni wachungaji. Kwa hiyo tunapowaombea hapa, haya maombi ni maalumu. Utakapoondoka hapa wewe utawasaidia watu wengi kwa sababu wewe ni mchungaji na waumini wako ni wachungaji. She spoke that prophetically. Watu wakapiga makofi, nikaambiwa nikae. All of us here are evangelists. Sijui ume evangelize kiasi gani mtaani, but I want you to carry this faith as a witness. Uondoke hapa uende ukashuhudie somewhere, tell someone about the message of Christ. Someone needs to hear something from you. Bwana Yesu asifiwe. Anania alipewa ujumbe juu ya Paulo na akaanza kuleta excuses. Kuna watu mpo humu ndani na mmeshapewa jumbe za watu mpeleke, ama mmepewa maarifa Mungu anataka mkayaachilie mkoa fulani, lakini mmekataa, mmempa Mungu excuse kama Anania alivyosema kwamba Mungu huyo Paulo yuko mahali hapa ili kuliharibu kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko mahali hapa kuliharibu na Mungu anakushuhudia ndani, hapana, huyu ni chombo changu kiteule. Labda kwenye biashara yako kuna watu wanaogopa kuhubiri kwenye biashara zao, wanaogopa kupoteza wateja. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaogopa hapa, nikisema kahubiri kwenye biashara yako, kwamba kuhubiri kwenye biashara, biashara yenyewe inaweza ikakaa muundo wa kimahubiri. Amina. The moment wakiingia wanakuta Bible verses zaidi ya 5 pale mbele, alafu wanakuta gospel inapiga humo ndani. Mimi nimeingia kwenye maduka ya walokole, sikuambiwa na mtu kwamba huyu ni mlokole. Kaambia kijana umeokoka? Kaambia yes mtumishi. Na wewe umejuaje mimi mtumishi? Akaniambia ah basi, yani ulivyoniongelesha tu nikajua na wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Is your business preaching Christ? Is your lifestyle preaching Christ? Sijui umebeba ushuhuda mkubwa kiasi gani, lakini you don't know people are being preached by the way you live, by the way you are not giving up. Jinsi ambavyo wewe umekataa kukata tamaa inawahubiri watu. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ambavyo wewe umebadilika, waliokuwa wanakufahamu ulivyokuwa unafanana zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani. Tufungue neno Luka sura ya 3. Luka sura ya 3. Fungua Luka sura ya 3. Luka sura ya 3. Nenda pamoja na mimi mstari wa 8. Basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema moyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahim watoto. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nilieleze ili andiko. Hawa ni watu ambao wanakataa kutoa ushuhuda wa Kristo kwa sababu wanaamini wao ni watoto wa kiagano. Kwa hiyo anawaambia zaeni matunda yanayoipasa toba, msijifariji kwa sababu mpo kwenye agano la Ibrahim, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumuinulia Ibrahim ushuhuda kwa kupitia watu wengine. Ndio maana Biblia inasema Mungu anaweza kujiinulia uzao kupitia mawe, yaani anaweza kutumia Gentiles kuinua ushuhuda. Kwa hiyo tusidhani kwamba kwa sababu tupo kiagano kwamba kuna vitu tu Mungu atatutolerate. Everyone has to be a witness of the good news of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnaamini mpaka leo Tanzania kuna vijiji havimjui Kristo? Unajua hilo? Unajua kuna vijiji mpaka leo ukienda ukisema Yesu anaokoa, wanakuambia yuko wapi? Katikati yenu hapa Yesu ndio nani? Unaambia yuko hapa, yuko mbinguni. Wanaambia siku nyingine mkija njooni naye. Hawamjui Yesu. Hawajawahi kuokoka and we are here. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes kuna maombi unaomba labda Mungu anayajibu kidogo kidogo mpaka pale ambapo utalifanya ile kusudi alilokutuma. I believe inside. Leo moja ya vitu nimemwomba Mungu, nimemwambia can I preach prophetic? Can I not only preach what I wrote here? Naomba nifundishe kutokana na ulichokikusudia. Labda kuna ujumbe wa mtu, kuna mtu katumwa sehemu na anasubiri mpaka apate upako. Biblia inasema ishara zitawafata wanaoamini. Maana yake ukiwa njiani Ukiwa kwenye utekelezaji, ishara zitakufata njiani. Kuna watu wanataka ishara zitangulie kwanza, alafu ndio waende field. Kwa hiyo kuna condition umemwekea Mungu. Mungu hapana, yani natamani mpaka nione mkono wangu nikifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Hapa sasa naanza kumsema mtu kwa sababu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor hapo nilikuwa kuna kipindi namwambia pastor preach, anaambia mimi mwanangu sihubiri. Sihubiri. Sihubiri, yani kuna kiwango cha upako mpaka nikipate. Bwana Yesu apewe sifa. Sihubiri, yani nataka nikiwa naambia pastor hiyo haiji hivyo. Hiyo inakuja. Hiyo inakuja ukiwa field. Mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa naiombea nyumbani. Nilikuwa natulia nyumbani, bado sijaanza huduma. Nilisikia kuna kipindi nilisikia kuna kijana wa miaka 26 kipindi hicho alikuwa anatumika Mwenge hapo, kulikuwa kuna kanisa kubwa. Alikuwa na upako mpaka ilibidi Mungu ampunguzie kwa sababu ulimletea kiburi. Alikuwa na anointing kupita kiasi mpaka ikabidi sasa pastor senior amchukue akaenda akamsaidie kuanzisha dhehebu Arusha. Unajua mchungaji labda akiwa mkubwa sana kuwa na watu wengi mikoani na wapi. Kwa hiyo akamwambia wale watu wote ambao mimi nimewahi kuwa deliver huko Arusha, wewe nenda kule. Kwa hiyo niliposikia jinsi alivyo na anointing, mimi nikawa nakaa without witnessing, I was asking for the anointing. There is no anointing without work. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu Mungu atakupa ambacho hautakuja kukitolea hesabu. So if you believe you are anointed, if you believe you are gifted, one day you will give account of your gifts. Some of us don't even know our gifts. Kuna watu humu ndani hawajui kama wana karama ya kutafsiri kwa lugha. Ananitumia mimi message ya kujiiba. Oh, mtumishi, mbona watu wakinena karibu yangu nasikia Kisukuma? Wewe kabila gani? Msukuma. Hiyo ni karama inaitwa karama ya tafsiri za lugha. Unayo lakini you don't trust it. Nimeshafundishaga hapa kwamba kuna karama inaitwa aina za lugha, watu wananena lugha tofauti. Kuna tafsiri za lugha. Wewe wakati unanena, wa pembeni yako anasikia Kiswahili. Ama kama mmesikia kuna makanisa huyo ananena anagaragara, alafu ghafla unashangaa Nyamata anakuja anachukua maiki anasema huyu dada anasema 1 2 3 4 5, naye anadondoka. Maana yake yule kapewa kufasiri lugha, huyu kapewa aina za lugha. Bwana Yesu apewe sifa. If you are gifted, remember to recognize your gift, to activate your gift, and that one day you will give account of your gift. Kuna siku utatoa account ya hiyo gift yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilitumia muda mwingi sana nyumbani nikiwa sifanyi huduma yoyote. Nimekaa riki shuka taka tiki tika rika kaka kaka kaka. Nini baba? Namwambia baba nipe upako kama fulani. Nilimjua mpaka jina huyu mtumishi. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa niko chini ya redio kipindi sina sasa simu ya kusema inapiga muziki. Niko redio inapiga muziki hapo. Aya, niko chini naambia Mungu raka nipe upako, nipe upako kama fulani. Nasikia anapanga watu 15, akimgusa mmoja 14 kule nyuma chini, nami naanza nagusa kochi pam. Nategemea mtu utadondoka kule. Naomba, naomba Mungu akaniambia go to the field. Bwana Yesu asifiwe. Niko mahali hapa kukuambia nenda field. Nenda kashuhudie, beba ushuhuda ulionao, alafu mshuhudie mtu mmoja. Huyo huyo mmoja ndio Mungu anayemhitaji. Mwisho umekaribia, na kuna watu hawajuagi wewe Jumapili unaendaga wapi. Wanakuona tu Jumapili kuna sehemu umepotea. They think you are going to an ordinary church. They think you are going somewhere. No one knows you are going to church because you don't even tell them. You don't hold your Bible openly. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata kinywaji kikiwa kinaishia, unaweza kutoka nacho restaurant mpaka nyumbani unakizungusha hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Unaita one for the road, lakini huwezi kubeba Biblia mkononi. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, si ni kweli jamani? Especially ukiwa unajua kinywaji chako ni expensive, unatembea nacho mkononi. Yes. Umeingia kwenye gari, umefanya kwenye kile kisehemu chako cha kuchomeka, umechomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Au kwenye mwendo kasi unawavimbia watu. Kwenye mwendo kasi unapambana na kinywaji chako hivi, lakini you cannot hold the Bible. Kuna siku Mungu aliniambia tembea na Biblia, nilishtuka, nilikuwa ndo nimetoka kuokoka na wiki moja ama mbili, akaniambia tembea leo na Biblia. Biblia yangu haina cover. Watu wananijua kwamba mimi sijaokoka. Mimi nimeokoka kama kificho. Naona hata aibu kusema mtaani nimeokoka. Nikivaa kaptura ambayo nimezoea kuvaa, nasikia kama miguu haipo, kama naelea. Sijaambiwa na mtu kwamba sivae kaptura, lakini nani ghafla, na sikukatazi kuvaa kama una mguu wa kuvaa kaptura vaa. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nikivaa kaptura yangu ambayo nasikia amani, ghafla amani imetoweka. Mungu ananiambia tembea leo na Biblia, sijui kwa ajili gani. Ghafla sauti ikanijia ikaniambia unataka kutembea na nguvu zangu lakini huwezi kutembea na neno langu. Nikagundua kumbe hata kutembea na Biblia ni ushuhuda. Walking with your Bible. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mmeona magari ya wanajeshi wanawekaga labda kofia kwenye naniliu pale mbele dashboard, ndio anaweka kofia na asimamishi barabarani. Mimi nakwambia ukweli, nenda kakijaribu hichi, weka Biblia kwenye dashboard yako, tembea na Biblia yako, afu utaona utisho utakaotembea nao. Tembea na Biblia afu utauona utisho wa Mungu. Nilishindana sana kutembea na ile Biblia, lakini ile neno liliniuma liliponiambia huwezi kutembea na Biblia yangu afu unataka nguvu zangu. Mimi nilijua when you want to save Christ or a Christian, it's all about power. When God wants to come and please go back, give me power. Oh, I want to visit. Can we talk? No, go back. I want power. Rakashata, rakashata. I want power. Akaniambia, no, it's not about power, it's about me. Na mimi namwambia, please go back, daddy. I want power. Akaanza kunifundisha, it's not about power, it's about presence. It's about me. Ghafla nilipotembea na ile Biblia nikakutana na mtu ninayemfahamu. Alikuwa hajawa mchungaji kipindi hicho. Alipoiona ile Biblia alishtuka, akaniambia, Yusto, unatembea na Biblia? Nikamwambia, nimeokoka. Unafanya kazi gani? Sikumwambia kipindi hicho, nikamwambia kazi yangu hii. Nilikuwa nafanya kazi bureau, nikamwambia kazi yangu ni hii. Mpaka na yeye amebadilika, ameokoka mpaka amekuwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Ameokoka, lakini he was preached to. Ni mtoto wa mchungaji, lakini alikuwa mbali sana na Mungu. Mimi namfahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Amerudi kwa sababu ya kuona ushuhuda. Nachotaka nikwambie mtumishi, your walk, your talk can become a testimony. Kutembea na kuongea kwa Petro kulikuwa ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua ni nani yuko mahali hapa. Mahali unapokaa ni kama kiti cha enzi cha shetani, kama Antipa, lakini ndani yako kuna ushuhuda unapiga kelele. Preach that ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Achilia huo ushuhuda. Ushuhuda wa Kristo hautegemei mtu amekaa kwa Mungu kwa muda mrefu kiasi gani. Kumbuka, mtu aliyekuwa na mapepo ya Wagerasi hakufanyiwa mentorship, hakuwa na baba wa kiroho. Lakini Yesu alipomfungua tu mapepo yakamtoka, alienda akashuhudia. Biblia inaposema Dekapoli, ukisikia neno Dekapoli ni miji 10. Alienda katika Dekapoli akashuhudia. He did not have a mentor. Yesu tu alimdeliver akamwacha. Alitaka kumfata akamwambia, rudi ukawashuhudie watu wa nyumbani kwako Mungu aliyokutendea. Ni kwa sababu gani? Yesu alipoyatoa mapepo ndani yake yaliomba kurudi baharini. Kurudi baharini maana yake, I mean, yaliomba kuingia kwa nguruwe. Kuingia kwa nguruwe na kurudi baharini maana yake yanaenda kureinforce. Yakienda kureinforce, kumbuka yaliuliza, unataka kututesa kabla ya muhula wetu? Maana yake ule ulikuwa ni muhula wa mapepo kutenda kazi, kwa kuwa Kristo alikuwa bado hajaangikwa msalabani. Kwa hiyo yalivyoingia ndani ya nguruwe yakarudi baharini kwa kuua nguruwe, yalienda kureinforce. Yesu angemchukua yule mhubiri akaondoka naye, work done ingekuwa zero. Umeelewa kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unauelewa huo ufunuo. Yesu wakati anakuja maji yalikuwa yanavuruga, si ndio? Maji yalikuwa yanatingishika, mitume wakamwamsha, wakamwambia tunaangamia. Waliokuwa wanavuruga maji ni wale mapepo wa Wagerasi. They were called marine spirits. Umeelewa? They were called their marine spirits. Kwa hiyo walijua kwamba huku kuna mtu anakuja, yakamchafulia maji. Ndio maana alipoikemea dhoruba ikanyamaza. Haikuwa dhoruba ya asili, ilikuwa ni dhoruba ya marine spirit. Akamwacha mtumishi amebaki peke yake without a mentor, without a Bible, and he was preaching. Why am I telling you this? Because you have a mentor, you have a Bible, and you have a Christian journey. Umeshasafiri safari ya Ukristo, wewe ni bora kuliko yule kijana wa Wagerasi. Una uwezo wa kwenda Dekapoli na ukahubiri. Umeona hapo? Amina, huwezi kupata. Nasema unaweza kwenda Dekapoli ukahubiri. Nenda Moshi, nenda Rombo. Panga hoteli na marafiki zako watatu. Bwana Yesu asifiwe. Panga, kaa, ombeni humo ndani, ombeni, alafu piteni kila kijiwe cha pombe. Mbona hicho kitu kinawezekana? Piteni kila kijiwe ambacho mtakuta vijana, hubiri, alafu utashangaa ishara zitawafuata wanaoamini. Sometimes kuna nguvu hatuzifungulii kwa sababu hatujachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu haviwezi kufunguka kama hatujachukua. Biblia inasema ishara zitawafuata kule field, but we are not going to the field. Sijui ni nani, lakini kuna mtu naongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale mtaani kwako anza kuhubiri watu. Pale pale nyumbani anza kuwahubiri watu. Wapangaji wenzako anza kuwahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Tuisome. Waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nimekuwa nikifuatilia vitu tofauti tofauti na kijaribu kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Na moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikijifunza ni nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Wangapi wamewahi kuona maji ambayo yametuama hivi, kuna ukungu fulani yanawekaga kwa juu? Umewahi kuona hicho kitu? Kuna mwanasayansi amefanya utafiti, ameweka maji ndoo tofauti tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu yalipowekwa, ni it's a true story, imetokea Marekani kwenye moja ya vyuo vikuu. Alipoweka maji sehemu tofauti tofauti, kuna maji yakazungukwa na watu yakitamkiwa maneno mabaya. Maji ni serious kabisa. Alafu maji mengine kwenye ndoo yakazungukwa yakitamkiwa maneno mema na mtu na watu. Alipomaliza akayaacha pasipo kuguswa, yakaonekana maji yaliyotamkiwa maneno mabaya yameanza kuwa na ule ukungu na kutengeneza uvundo kwa haraka zaidi. I'm telling you the truth. Yale maji yakaanza kutengeneza ukungu ambao sio mzuri kwa haraka, kwa sababu ya walivyoyazunguka walikuwa wakinena mabaya. Kama niko sahihi, up to 60% ya mwili wa binadamu ni maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyinyi mliosoma science, more than 50% ni maji, mwili wa binadamu. That is why you have to be careful with the words you speak, especially in your place of prayer. Sehemu ambayo ni atmosphere yako unayoombeaga ama mazingira yako ya kupatia riziki. You have to be careful with the words you speak in that place because they become a reality. Whether you like it or not, yale maneno yanakuja kuwa uhalisia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu wa kwanza waliozunguka maji wakatamka vibaya, yalichukua muda mrefu, more than 3 weeks, hayakuonyesha ukungu. It's a true story. Alafu haya mengine yakaanza kutanda ukungu na kuonyesha ule utelezi. Najua mtanielewa ambao mmeshawahi kuona maji yaliyotuama muda mrefu. Yakaanza kuonyesha shida mapema because of words. When you are here and someone is speaking against you and most of your body is composed with water. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hati kubwa sana za wewe kushushwa kiimani, kuharibiwa kiimani na hata kuharibiwa nafsi yako kwa sababu ya maneno. That is why you have to maintain a positive environment, sehemu ambayo unatamkiwa maneno mazuri. Ninatamka ukafanikiwe kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka kila kona kwa unanielewa? Unanielewa? Jifunze kutamka maneno. Ushuhuda umebebwa pia katika maneno. Ndio maana Petro alikuwa anamkana Yesu, lakini wakawa wanasema hata unavokana sauti yako you sound like him. That means walikuwa indoctrinated na Kristo kiasi cha kwamba walikuwa hawawezi wakamkana. Ambao mmewahi kuona watoto wa kiroho wa moja ya wachungaji mashuhuri hapa da, akisimama hapa kuhubiri ama akija kusalimia, mkimpa maiki, mkikaa hapo nje mnaweza mkajua ni baba yake wa kiroho. Akisema haleluya, Bwana ameniita mahali hapa. Unasema huyu fulani huyu. Ukiingia unakuta ni mtoto wake wa kiroho. That means Yesu alikaa na mitume kwa muda mrefu mpaka jinsi alivyo sound, the way he sounded, they also sounded that way. The way he was moving, they were also moving that way. Kaa na neno la Mungu mpaka unukie kama neno la Mungu. I wish someone was praying as I'm preaching, kwa sababu kuna kitu nakiona. Ninatamani Mungu akakufanye kitu cha tofauti. Your prayer life can become a testimony that you are not giving up. Sijui ni wangapi katika siku 366 za mwaka unasema mimi nitapumzika labda moja ama tatu. Nitapumzika 3 days a year. Every day I will be praying even for 5 minutes. I will not miss prayer. Sometimes I miss prayer, to be honest, but I never miss reading the word. Huu mwaka unaenda wa 10. I never miss reading the word one day. Hata kama siku ikiwa mbaya, hata siku ikiwa ya ugonjwa, nitasoma tu neno la Mungu kwa sababu I know my inner man depends on my word.
Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Your destiny is too broke to come to pass. That's the truth. Destiny yako imepungukiwa sana kiasi cha kwamba kutimia kwake kunakuwa ngumu. Sijui ni kwa kiasi gani unatuma credit kwenye hiyo destiny. Destiny haitoshi jamani kutabiriwa tu kwamba nakuona utakuwa great sana. Hayo maneno tumefarijiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naanza huduma, nikwambie ukweli, wakati najiandaa kuanza, wachungaji walikuwa wakisimama wanasema, "We see a new breed of a prophet, a mighty crowd pulling prophet." Wewe sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita walipoianza safari, nilipoanza safari, kuna siku tulikuwa tunaombewa kanisani, Farisayo mmoja akasema, "Wachungaji wapya njoeni muombewe, wachungaji ambao ni watarajiwa njoeni muombewe." Nikatoka, akasema, "Wewe rudi nyuma, wewe rudi nyuma, namuomba fulani na fulani." Alafu akajitetea akasema, "Kwa sababu naenda Bible school very soon." Kwani mimi nilikuwa siendi? Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa siendi manake. Aliposimama mbele, akasimama mwingine kuombea, akasema watumishi ambao Mungu anawaandaa ili kuwainua wapokee, mimi kule chini. Hapo ambako amesimama pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ikanitia moyo, nikasema nikianza mimi dunia itabadilika, itakuwa ya blue. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, unapoanza Mungu atakutia moyo. Unapoenda field mara ya kwanza Mungu atakutia moyo. Utakapomwombea mgonjwa wako wa kwanza Mungu atakutia moyo. Ninataka uende, nasikia kabisa kuna mtu Mungu anakupeleka sehemu, kuna watu anataka ukawabadilishe. That testimony is inside of you. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoanza Mungu atakuwa na wewe. Ule ni utambulisho. Kuna watu mpo hapa mna karama na zimelala. Najua you can pray for people and they can be delivered, lakini sijujua unaitumia kiasi gani hiyo karama. There are people here if when they pray, Bwana Yesu apewe sifa. Aliyechaguliwa kuomba kwa ajili ya wengi, akiomba kwa ajili ya wengi, mbingu zinasikia kwa urahisi zaidi. Aliyechaguliwa kumwombea mchungaji, akimwombea mchungaji anakuwa secured zaidi. Aliyechaguliwa kuombea huduma, aliyechaguliwa kuombea biashara. When you preach you feel, I mean when you are praying you feel peace when you are praying for business. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya vitu Mungu alivyoniambia siku ya leo, ananiambia kuna watu majira yao yamefika ya kufanya vitu fulani, lakini hawataki kutoka pale waliposhikiliwa. Kwa kama unakiandika hicho kiandike. Mungu ananiambia kuna watu wapo humu Yadah leo na wanatakiwa kufanya vitu fulani. Either moja ya vitu Mungu alivyoniambia, kuna mtu Mungu anataka aanze biashara, lakini you are so used to your office. Unaipenda ofisi yako kiasi cha kwamba hutaki kukiri kama unaipenda, lakini unaipenda. Your mind is programmed there. Sometimes unaweza hata ukaenda umesinzia, lakini utajikuta kwenye desk umefika. Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good all the times. Kuachaga kazi kweli inakuwaga sio rahisi. Nimewahi kuajiriwa na nikawahi kutaka kuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Ni inakuwaga sio rahisi. Uta make up excuses kwamba mimi kweli sitaki kuwa hapa. Si, I pray to preach prophetic today. Sipendi kuwa hapa, lakini 11 asubuhi usingizi umekuisha pale unapapenda. 11 umeshatoka, umeshafika, umependeza kuliko sasa. Sikwambii uache kupendeza kwa sababu unajiandaa kuacha, lakini Mungu ananiambia uwezo wako wa kutenda pia upo katika nyakati, upo katika wakati fulani. Ule wakati utakuwa na nguvu sana za kutenda tofauti na wakati mwingine, na Biblia inasema wakati ulioamuliwa ni sasa. That means the time you capture that word and then you make it your own, alafu ukataka kulimanifest. Msimu wako ukifika, kuna neno Mungu analiachilia. Hilo neno likiachiliwa, the more you make it manifest, the more it comes to pass. Right now kuna neno naliombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno naliombea. Labda ulikuwa hapa, ulikuwa umekaa tu ukasikia Hagai 2:9. Maana yake utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Mungu kaongelea utukufu wako wa mwisho. That means when you are praying unaliombea hilo andiko kwamba utukufu wangu wa mwisho katika msimu huu, maana yake utukufu wa kipindi hichi utakuwa kuliko wa kwanza. The more you are praying, the more you are making it manifest when the time comes. Receive in Jesus name. Receive in Jesus name. Tunakwenda kuingia katika kuomba muda sio mrefu. Wakati tunaomba, natamani sana ukamwambie Mungu, nifanye kuwa shahidi mwaminifu.
Nisaidie kutoa ushuhuda kwa nguvu. Muda wangu umefika wa kutoa ushuhuda. Ninatamani kutoa ushuhuda kwa nguvu nyingi na kwa uweza mkubwa sana. Watakatifu, kuna vitu Mungu akiviweka ndani yako, if you are not going to pay a price to know how it functions, it cannot work. Mfano, labda upo hapa alafu umefanyiwa impartation kwenye ndoto, kitu ambacho kinanitokea, umefanyiwa impartation kwenye ndoto na moja ya watumishi. Kama hautapita kwenye njia yule mtu alizopita, labda anafunga siku kadhaa, anasoma vitu kadhaa, anafanya vitu hivi na hivi. Kama hautakuwa unafanya vitu kama huyo mtu, hautakimanifest kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nawasikiliza wachungaji fulani, kuna mchungaji namsikiliza anasema akienda mkoa wote ama sehemu yoyote kwenye nchi yake pasipo msaada wa watu, akikaa miezi 3 atakuwa na watu tena. Kwa sababu gani? Najifunza kwake, anasema because of my mentality. Ufahamu wangu utasababisha popote nitakapoenda nipate watu. What I am learning is how he thinks. Bwana Yesu asifiwe. How he thinks. Kuna vitu vingi tunavitamani kwenye maisha lakini hatutaki kujua, ama kuna watu tunatamani tuwe kama wao lakini hatuko tayari kujifunza wanawaza kwa namna gani. Yaani anawaza kwa namna gani mpaka afike pale. Biashara unayotaka kuifanya ama unayoifanya, it depends on your mindset. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukizama sana kwenye biashara, usizame kwenye mambo ya kiroho. Ukipigwa kiroho kidogo uko tayari kukata tamaa, lakini kwenye biashara ukati tamaa. Kuna watu ni makonki kwenye biashara, Bwana Yesu asifiwe, lakini sio kwenye kiroho. Mungu anataka ubalance. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulivyozama huku uzame na huku, maana hivyo vitu vinategemeana. Biashara yako, ndoa yako, maisha yako yanategemea ukiroho wako. Ili bimu yako ibalance inategemea your spiritual life. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Tunaenda kuomba sana. Twende tukaombe leo, kila mmoja amwambie Mungu, nahitaji kuwa shahidi mwaminifu. Niko tayari kutoa ushuhuda Mungu. Niko tayari kukushuhudia.